Tunasema neema. Neema kwa ujumla ni kitu ambacho unaweza kukipewa ambacho kwanza hakikuwa ni stahiki yako, lakini ukaweza kukipata kwa neema tu ya Mungu. Lakini ziko neema ambazo tunaweza kuzipata. Iko neema ya Mungu mwenyewe, lakini pia yani naweza nikasema neema ziko kama tatu hivi ambazo mtu anaweza akazipata. Sasa hizo neema, moja inaweza ikawa ni neema kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu Baba anaweza akaachilia tu neema yake tu akakupa wewe ukapokea neema. Lakini neema nyingine ni neema inayotoka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo mimi nasemaga ni Mungu wa neema, ni mtu wa neema. Amen. Lakini pia kuna neema tunayoweza kupata kutoka kwa malaika. Malaika tu, ukapata neema tu kupitia kwa malaika. Kwa maana hiyo, unapokuwa unaomba, unamuomba Mungu kupitia Jehova. Hapa nataka kuongelea neema ya Mungu. Kwa hiyo unaomba kupitia Mungu ambaye jina lake ni Jehova. Amen. Lakini Jehova iko katika mambo mbalimbali. Amen. Ndio vile tunavyosemaga Mungu wa vita, yani Jehova wa vita, Jehova Sabaothi, Mungu wa nguvu, Jehova Eligibo. Amen. Pengine kuna mahali unaweza ukawa labda umeishiwa nguvu au unahitaji nguvu, Mungu akutie nguvu. Labda kuna jambo liko mbele yako na unahitaji kabisa, hapa pasipo Mungu mimi sitatoboa. Kwa hiyo unaomba Mungu akutie nguvu, unamwomba Jehova Eligibo, Mungu nitie nguvu. Sasa unapokuwa unaomba kupitia Jehova, kumbuka kwamba Mungu yeye alishaachilia vibali vyote, alikwisha kutoa vibali vyote akampa Yesu Kristo. Kwa hiyo unapomuomba yeye tu ni kwamba anaamuru tu ama anamloketi tu kwa Yesu Kristo kwamba huko duniani kuna mwanangu Vulfrida yuko wakati huu ananiita, yuko wakati huu anaomba, yuko wakati huu anaomba nimpatie nguvu, lakini vibali unavyo Yesu Kristo. Kwa hiyo mwangalie, msikilize mwanangu, mtie nguvu. Amina. Kwa hiyo Yesu Kristo anakupa nguvu. Hicho ni kibali tu ambacho ni Mungu mwenyewe, Mungu Baba anakiruhusu kiweze kutoka. Amen. Na kuna kibali sasa ambacho au neema ambayo unaweza kuipata kupitia Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo akatoa tu neema. Sometimes unakuwa hata hujaomba, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye umejiweka na ukaribu sana na Mungu, basi Yesu Kristo anaachilia tu kwa neema. Unapokea kitu kwa neema, unavushwa kwa neema. Amen. Amina. Lakini pia kuna neema ambayo inapatikana kwa malaika. Kila mtu ana malaika. Wewe una malaika zako, mimi nina malaika wangu. Wale malaika kwa neema tu, sometimes wewe hata hujui kuna janga linataka kukupata au kitu kinachoweza kukupata wewe, malaika anasimama badala yako, anazuia ile kitu kisikupate. Kama ni janga lisikupate, kama labda saa nyingine unaviziwa hata na mtu akujeruhi, malaika yule anakuepusha. Labda ulikuwa upite hivi, hivyo anakuepusha usipate ile, kwa neema tu. Amen. Kwa hiyo ni neema ambazo unaweza kupata sometimes hata hujaomba. Saa nyingine unaweza kujikuta kwamba wewe mambo yako yanaendaga tu, unafanikiwaga tu, hata hujaomba, lakini unajikuta kwamba unafanikiwa tu. Ujue ni neema tu ya Mungu au ya Yesu Kristo au malaika anakuvushaga tu. Watu wengine wanashangaa kwamba mbona fulani yeye mambo yake yanaendaga tu, mbona fulani, lakini haiwi hivi hivi, ni kwa sababu ya wewe kujikaribisha kuwa na uwepo karibu na uwepo wa Mungu, kumpenda Mungu zaidi na kuwa katika uwepo muda mwingi. Kwa hiyo hata kama kuna jambo linaloweza kutaka kukupata, basi unakuta kwamba kuna neema tu inapita, wengine huko wanapata, wewe hupati. Korona inapita, kama wakati ule korona ilipita, si ndio? Lakini kuna watu wengine hawakupata, si ndio?
Na asilimia kubwa unakuta ni watu walikuwa karibu na Mungu, wanaomba na nini, unakuta kwamba unaepushwa tu kwa neema. Ni pigo la watu wote, lakini wewe unaepushwa kwa neema. Amen. Amen. Haiji hivi hivi zaidi ya kwamba kujisogeza kwa uwepo wa Mungu. Amina, eh? Na hata sisi Huduma ya Kristo Reseta, nataka kusema hivi, Mungu anatupendeleaga sana. Anatupendeleaga sana. Mungu anatupenda. Amen. Lakini si hivi hivi, haiwi tu hivi hivi. Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo tunajisogeza zaidi karibu na Mungu. Sisi wa Huduma ya Kristo Reseta pia Mungu ametupendelea sana, anatupenda. Lakini haiwi hivi hivi. Haiwi hivi hivi, ni kwa sababu ya maombi. Hapa tunaomba Jumatano tuko kwenye maombi, Alhamisi, Ijumaa, no, Jumamosi tuko kwenye maombi, Jumapili tuko kwenye maombi. Lakini si hivyo tu, kila siku iendayo kwa Mungu, asubuhi saa 12 kuna watu wanafika hapa wakimtukuza Mungu, wakimwomba Mungu, wakijikabidhi kwa Mungu, wakikabidhi watu wa huduma kwa Mungu, wakiombea watu wote kwa Mungu. Amina. Sasa kwa hiyo neema, Mungu anapoachilia neema, unakuta hata watu wengine ambao hawafiki, lakini kuna neema ambayo inafanya nini? Inawakuta. Amina. Basi tusome Mathayo. Jamani, mimi hapa nini? Nikiongea hivi hivi, kwani nikipayuka haitafika? Amen. Umeme unatuchezea hapa. TANESCO, TANESCO. Ehe. Basi nilikuwa nataka nisome Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 hadi 26, tuone jinsi ambavyo malaika wanaweza wakapita kwa ajili ya kukutetea, kwa ajili ya kusimama kwa wewe, ukapata neema ya kukomboleka, ukapata neema ya kuvuka. Amina. Matendo 16 nasoma 25 hadi 26. Asema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ya gereza ikafunguka. Amina. Vifungo vya wote vikalegea. Amen. Hapa nataka uone sasa neema ya Mungu mahali hapa. Wale wameshatiwa gerezani, lakini wenyewe wakaendelea tu, kwa vile wanampenda Mungu, wakaendelea tu kuomba, wakaendelea tu kujisogeza karibu na Mungu, na Mungu akasikia, akasikia wanangu hawa ambao wanaonelewa kwa ajili ya kunitetea mimi, kwa ajili yangu. Sasa Mungu akasikia, akapata ule mukari. Unajua Mungu akisema ameongea, yeye ni tetemeko, anaongea ni mtikisiko. Ile tikisiko likatikisa gereza, milango ikafunguka, hadi pingu zilizokuwa zimefunga wale wafungwa wengine, pingu zile zikafunguka zenyewe. Amen. Hapo ni neema ya Mungu imepita mahali hapo, ni nguvu za Mungu zimepita mahali hapo, ni Mungu amepita hapo kujitetea mwenyewe, kuonyesha kwamba mimi nipo, Mungu mwenye nguvu. Watu wengine pale walikuwa wanasikiliza tu, wanasema hawa watu wameshachanganyikiwa, hawa watu angalia, wako gerezani huku wanaimbaimba usiku wa manane, wanasifusifu usiku wa manane. Ndivyo hata wewe ambavyo unavyoamka ule usiku wa manane kuomba, usifikiri hao majirani wanaokusikia wanasemaga ili ni mama naona limechanganyikiwa sasa hivi, bado kidogo litapita barabarani likiongea lenyewe. Kumbe hapana, wewe uko na Mungu. Sasa kunapokuja kutokea kitu, unakuta kwamba wewe neema ya Mungu inapita kwako, unakombolewa. Hiyo ni neema ya Mungu. Angalia hawa watu tayari wakakombolewa, tayari wakatoka kule gerezani. Amen. Ni neema, si ndio? Lakini kuna wengine ambao unakuta wako tu hawako na uwepo wa Mungu, kwa hiyo unakuta kwamba wanakuja kushindwa, si ndio? Unakuta ile neema haipo, kwa hiyo wanaendelea na mateso. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu, Leo niko hapa kukuambia kwamba una neema. Kuna mambo mengi ambayo pengine yangekupata lakini hayakupati kwa sababu ya uwepo wako, bidii yako ya kujisogeza karibu na Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu inakufikia. Amen. Ukiomba kidogo tu tayari umeshamgusa Mungu. Kuna Meshaki, Shadraki na Abednego ambao na wenyewe walitupwa kwenye tanuri la moto. Amen. Lakini neema ya malaika sasa ikashuka. Kwa kuwa walikuwa katika kumtetea Mungu, Mungu akaachilia neema, akagusa malaika wake, akatuma malaika wake. Malaika wakawa na wale watu kule kwenye moto, wakawatetea. Ule moto ukaondoshewa makali, ule moto haukuwachoma. Hata mpaka mfalme akashangaa akasema, mbona huku ndani tulitupa huko watu watatu, lakini mbona tunaona watu wanne? Yule wanne ni malaika. Amina. Kuna malaika ambaye anapita na wewe unapopita katika mateso. Kuna malaika ambaye anapita na wewe kuweza kukuvusha katika yale mateso yako. Amen. Cha muhimu sana ni wewe kujisogeza karibu na Mungu. Unapoita Mungu, unapomuita Yesu, tayari na malaika na wenyewe wako standby kwamba huko duniani kuna huyu ambaye anatuita mahali hapa. Kwa maana hiyo tayari unapata mlinzi, unapata mwokozi, unapata mtu wa kukuokoa kupitia lile teso lako, kupitia ile shida yako. Na leo ndio maana ninataka mahali hapa leo tuombe, tupate neema. Neema ya Mungu ikupitie wakati unapopita katika shida yako, unapopita katika mateso yako, sijui katika afya, labda afya inakuletea migogoro, labda ni uchumi unakuletea migogoro, au chochote kile ambacho kinakuletea migogoro. Pale unapoomba tu kidogo, unapoita kidogo, kwa sababu siku zote uko kwenye uwepo wa Mungu, basi neema ya Mungu inakufikia. Malaika wanasikia, wanapambana, wanakuja kukupambania. Amina. Yaani unajua wanadamu kweli sisi tumekuwa hatuelewi, lakini laiti tungejua kwamba sisi ni watu wakubwa sana na Mungu anatujali kupita kiasi, lakini basi tu imekuwa ndio hivyo. Amen. Sijui ni kwa vile Mungu haonekani na umbo lake na nini na nini, yuko kwenye ulimwengu wa roho hatumuoni. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa na imani ambazo ni ndogo kushindwa kuamini. Hebu ifike mahali tuamini kwamba Mungu yupo. Amen. Tuamini kwamba Mungu anafanya. Tuamini kwamba neema ya Mungu inakuwa na wewe wakati wote. Tuamini ya kwamba malaika wako na wewe unapopita katika shida zako, unapopita katika uhitaji wako, wako malaika wa kukutetea, wako malaika wa kukupigania, wako malaika wa kukuvusha. Yuko Yesu Kristo mzee wa neema, yuko mahali hapo na vibali vyote alikwisha kupewa na Mungu. Amen. Na ndio maana tunaombaga kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Danieli 3:24 na 25 nasema, ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli kabisa. E mfalme, wakamwambia ni kweli. 25 Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Amina. Wako kule kwenye moto katikati ya tanuru, lakini hawana vifungo, vimekatika, lakini hata ule moto hauwagusi. Lakini kuna malaika yuko nao kwenye ulimwengu wa roho. Hata wewe hapo ulipo una malaika zako wamekuzingira, una malaika wanne, mmoja yuko hapo mbele, mwingine nyuma yako, mwingine kulia, mwingine kushoto, lakini sema uwaoni, ila kwa wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba kuna uwepo wa mtu karibu na wewe. Amen. Ni malaika wako, ni malaika walinzi, ni malaika wa kukuongoza. Amen. Sasa hapa wale kule kwenye tanuru tayari kuna malaika ambao walikuwa kule kwa ajili ya kuwalinda wale watu. Yaani pale mimi naamini kabisa alionekana malaika mmoja, lakini naamini kama vile walikuwa sita. Naamini tu hivyo yani. Japokuwa ndio alionekana mmoja, wale mfalme aliona mmoja na wale waliokuwa pale waliona mmoja, lakini nahisi Kila mmoja alikuwa na wakwake. Amen. Ndivyo ilivyo hata sisi tunao malaika wanaotulinda. Tunapopita katika mateso, wako malaika ambao wanapita kutulinda. Amina. Na hata Danieli alithibitisha kabisa. Tukisoma Danieli 6:16 turukie 19, 21 na 22, anasema basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Yaani yule mfalme alikuwa anaamini kabisa kwamba Mungu hakuwezi kukuacha. Hata mimi niko hapa kukuambia kwamba hata wewe leo weka imani yako kwa uzito kabisa. Kama kuna jambo lako unalolipitia, amini kabisa ya kwamba Mungu atakuponya, Mungu atakuvusha, kwa sababu iko neema inayotoka kwake. Mstari wa 19 anasema, asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme, uishi milele. 22, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena na mbele zako e mfalme sikuwa na kosa. Huyu ni Danieli ambaye na yeye kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kuwa karibu na Mungu, watu hawakuwa wanapenda kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki. Ikatokea siku hiyo akasingiziwa, akakamatwa, akaenda akatupwa kwenye tundu la simba, tena simba wakubwa na wenye njaa ambao wana njaa kali, hawajala, wakatupwa kule. Lakini kule nako malaika wakawa shika wale simba mataya yao, hawakuweza kufungua midomo kuweza kumla Danieli. Amina. Kwa maana hiyo kila mtu ana malaika. Danieli naye alikuwa na malaika wake. Wale malaika kule, Mungu akatuma malaika kule, wakaenda wakashika wale simba, hawakuweza kumla Danieli. Amen. Basi Mungu huwa anatenda. Kuna neema ya Mungu, kuna neema ya Yesu, kuna neema ya malaika. Sasa hizi ni hadithi tunasoma kwenye Biblia, ni za hao waliokuwepo wakati huo. Mimi nina moja ambayo ni ya hiki kizazi cha sasa, sisi tulioko duniani, sisi wa sasa ambao hatuko kwenye Biblia. Yaani huu mfano ni kwamba niliupewa, ni mfano ambao, yani sio mfano, ni kitu ambacho ni cha uhalisia kabisa. Niliambiwa na mama yangu mkwe huko kwao huko, amina. Ikawa kwamba kuna hiyo barabara ile inaitwa barabara, kuna barabara fulani ambayo inaenda Turiani huko Morogoro huko, ambayo imepita maeneo ya hapo kwao. Sasa ikawa kuna mama mmoja aliniambia kwamba kuna mama mmoja ambaye sijui alikuwa ametoka safarini akafika usiku, lakini kwenye hiyo barabara kuna mahali kuna bonde na vibaka na majambazi na wanyang'anyi waga wanapenda kukaa pale kuvizia watu ambao wamechelewa. Wakipita pale wanawanyang'anya, wanawapiga, saa ingine wanawaua, watu wanakuta wameuawa. Amen. Sasa hiyo siku kuna mama mmoja na watoto wake wawili, sijui wawili wa kiume, wadogo wadogo kama watoto wa miaka 5 na chini ya 5, wakawa wametoka safari, wamechelewa, wanaenda sasa nyumbani, hawana namna yote, lazima waende, na saa hizo sasa ni usiku. Kwa hiyo yule mama akajitia moyo, akajitia nguvu na watoto wake, akabeba watoto wake, wakawa wanateremka wanaenda nyumbani. Walipofika kwenye lile bonde pale, ghafla wakatoka wanaume huko kwenye vichaka huko, wakaja wakamvamia yule mama. Kwa hiyo walipomvamia na watoto wake, wakampeleka sasa porini huko kwenye mavichaka ili wamnyang'anye na wamuue. Mama akaniambia hivi, walivyomfikisha kule porini, wameshamnyang'anya ili wasijulikane, wakamwambia wewe tu kama ni mtu unayesali, jikabidhi zako kwa Mungu, maana hatutakuacha hai. Kwa hiyo sasa ile mama akawa amekaa pale kimya, anajua mwenyewe alipokuwa anaongea na Mungu wake ndani yake. Mara ghafla akasikia Watu wanakuja wanakimbilia kwenye lile pori. Unataka kumfanya nini huyo mama? Unamfanya nini? Wakakimbilia kule, wanakuja yani kama watu wanakuja yani na vishindo, majani tu yanatikisika huko, wanafata pale penye yule mama, wanasikia tu kama mapanga na kwaruzwa namna hii pale. Yule mama anasikia hivyo. Wakajua kwamba wale majambazi wakajua kwamba hapa tumejulikana na sasa tunakuja kuuawa. Kwa hiyo na wenyewe wakakimbia, wakamwacha yule mama pale, hawakumfanya tena kumzuru, kumuua, wakakimbia. Yule mtu alikuwa anawafukuza wale, anasema mnataka kumfanya nini huyo mama? Ngoja nifike hapo, mnataka kumfanya nini? Kweli alipofika pale akamkuta yule mama, wale watu wakawa wameshakimbia. Mama anasema yule mtu alikuwa na baskeli. Kwa hiyo akampakia yule mama nani, watoto wa yule mama kwenye baskeli, akawa anakokota na yule mama akawa anatembea, akamwambia twende niwasindikize. Kwa hiyo akawasindikiza mpaka walipofika sasa nyumba ni hiyo hapa. Akasema sasa ni hapa mnakaa, mmefika ndio. Haya, ingieni ndani. Ile kusema tu haya ingieni ndani, ghafla akashangaa hawamuoni yule mtu amepotelea na baskeli yake, hawaoni ameenda wapi. Yule mama ndio hapo akazidi kuogopa, maana nyumba iko kama pale, ikaa kama amewekwa mashine kwenye miguu, anakimbia saa zote, amefuatana naye tangu huko, lakini sasa ameshafika na nyumbani. Alivyoona yule amepotelea hewani, amemuokoa, lakini amepotelea, haelewi ameenda wapi. Akaa kama amepigwa ufunguo, ametiwa mashine, ndo anakimbia, anapiga na kelele, hey, jamani, hey! Anakimbia akipiga kelele wakati ameokolewa na yule mtu. Kwa hiyo yule hakuwa ni mtu wa kawaida, ni malaika tu wa Mungu walimuokoa yule mama. Ina maana yule mama alikuwa karibu na uwepo wa Mungu. Ina maana kwamba yule ni malaika. Amen. Ni malaika alifika pale kumuokoa yule mama. Kwa hiyo vile tutakapokuwa tunazidi kuwa karibu na ukaribu na Mungu, ndivyo hivyo ambavyo hata unapofikia mahali pa mateso au mahali pa kuuawa kwako, pa kufia, Mungu anakufanyia neema ya kukupa msaidizi atakaye kuokoa, hata kama ni katika uchumi wako, hata kama ni katika afya yako, ni hivyo hivyo Mungu anakuponya. Kwa maana hiyo tuendelee watu wa huduma ya Kristo Riseta, tuendelee kujisogeza mbele za Mungu, tuendelee kupenda Mungu. Kama vile leo mmeacha shughuli zenu hapo, mmekuja mahali hapa kwa ajili ya kuomba. Amen. Ndio maana pale mwanzo nikasema ninaamini kabisa leo Mungu kuna kitu kikubwa ataenda kuwatendea katika maisha yenu. Pengine una uhitaji wako fulani, leo siku ambayo Mungu ataenda kukufungua huo uhitaji wako. Pengine ulikuwa unapitia mateso ya namna fulani, leo jimimine kwa Mungu. Tutakapoenda kuomba mahali hapa, jimimine kabisa kwa Mungu. Elewa kwamba Mungu ataenda kukufanyia, kwa sababu kwa macho ya nyama wewe huoni, lakini hapo kuna msaidizi ambaye Mungu amekufanya nini? Amekutumia. Amen. Basi tuende tukaombe, kwa maana muda nao unaona unakimbia. Tusimame tuende tukaombe sasa. Tuombe sasa hiyo neema ya Mungu ikae na sisi, neema ya Yesu Kristo ikae na sisi, neema ya malaika, tupate na neema za malaika ambao watakuwa wanatupitisha katika mateso yetu, katika mahitaji yetu, kwa familia zetu, katika kila uhitaji wetu, tuende tukamuone Mungu. Amina, eh? Haleluya, haleluya, haleluya. Basi tutaenda kuomba kwa neema tu. Kama kuna vitu vyako vilivyokufaga au vilivyofungika, maana ibilisi anafunga vitu. Sasa Mungu akakupe neema ya hivyo vitu kufunguka. Yamkini ni kwenye uchumi, yamkini ni afya yako, yamkini ni kwenye familia yako, yamkini ni kazini kwako au kwenye biashara yako au katika wito wako. Kuna vitu ambavyo haviendi vizuri, labda hivyo vitu vimefungika. Mungu aende akakupe neema, ukapate neema sasa. Hata ni malaika wa kukusaidia kukupitisha, hata ni Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ndiye aliyepewa vibali vyote, aende akakufungue. Amina. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba neema yako ikakae nami katika maisha yangu.
Maisha yangu.
Mungu wangu Jehova, ninaomba neema yako ikae kwangu.
Mungu wangu Jehova, Kwamba malaika zako wapate kuwa
malaika zako wakapate kuwa pamoja nami katika mapito yangu, katika afya yangu, katika uchumi wangu, kwa familia yangu, watoto wangu waweze kufunguka katika kazi zangu, katika biashara zangu.
katika afya, katika uchumi wangu, kwa familia yangu, mtoto wangu waweze kufunguka katika kazi zako, katika biashara zako.
Kama kuna kilichofunga kiende kikafunguke katika wito wangu ulioniitia hapa duniani.
Kama kuna kilichofunga, kingine kikafunguke katika wito wako ulioniitia hapa duniani.
Yamkini kuna kizuizi, yamkini kuna kifungo ambacho ibilisi amefunga.
Yamkini kuna kizuizi, yamkini kuna kifungo ambao Ibilisi amefunga.
Basi leo, leo, leo nipate neema yako ikapate kwenda kufunguka.
Leo, leo, leo ipate neema apate kwenda kufunguka.
Karabasika pusanto, hebu jiombee mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu wangu, Mwokozi wangu, ninakuja mbele zako Mungu Mfalme. Ninajua ya kwamba kuna neema tu ambayo sio haki yangu, lakini ni kwa neema tu Mungu wangu wewe unaweza ukanifungua. Yesu Kristo, ninajua ni kwa neema tu wewe unaweza kunifungua, ukanipa afya njema kwa neema tu Bwana, ukanipa uchumi mzuri kwa neema tu Mungu wangu, ukainua familia yangu kwa neema tu Bwana, katika kazi zangu, biashara zangu na shughuli zangu zote Mungu, kwa neema yako Bwana niende nikafunguke siku ya leo. Mungu Mfalme, hata kwa wito ambao umetia ndani yangu, yamkini kuna namna yoyote ile ya vizuizi vya yule ibilisi, Bwana uende ukanifungue kwa jina la Yesu, ukafungue na kanisa langu Bwana. Yamkini kuna namna yoyote ya kizuizi cha namna yoyote, Yesu Kristo ukapate kwenda kutufungua, ufungue Bwana Yesu vitu vilivyofungika mahali hapa viende vikafunguke. Yamkini kwenye mtaa wangu, kwenye wilaya yangu, kwenye mkoa wangu, katika nchi yangu, yamkini kuna mahali palipofungika, Bwana ukapafungue, Bwana ukatufungue, malaika zako akapate kutembea nasi, neema yako ikawe juu yetu. Yesu Kristo, ninakuhitaji, neema yako Bwana ikakae juu yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale tunapopita katika mateso ya namna yoyote, tunapopita katika vifungo vya namna yoyote, Bwana ukapate kwenda kutufungua, kama vile ambavyo Bwana uliweza kuona hata wale tuliowataja mahali hapa, wakina Meshaki, Shadraka na Abednego Bwana, lakini pia Mungu Mfalme, hata Paulo na Sila Mungu uliwaonekania. Baba, nami ninaomba ukatuonekanie kila mmoja Bwana, usimpite hata mmoja, usimpite hata mmoja Jehova, usimpite hata mmoja Mungu wa rehema, katika jina la Yesu. Baba, watu wote tuliokusanyika siku ya leo tukiliita jina lako mahali hapa, tukikuomba Bwana Yesu, kila mmoja unajua ndani ya moyo wake Mungu mfalme wa amani, kila mmoja ana uhitaji wake Mungu. Hata mimi pia nina mahitaji yangu Bwana, ninaomba siku ya leo neema yako ikakae juu yangu, neema yako ikakae juu yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usimpungukie hata mmoja Bwana, usitupungukie Mungu mfalme wa amani, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, ninajua ya kwamba Mungu wetu Jehova amekukabidhi vibali vyote kwa sababu alikuamini, kwa sababu alikuona Bwana, na kwa ajili ya ukombozi. Nasi leo tunakuomba usitupite kwa jina la Yesu. Haleluya. Kemea roho ya kukataliwa. Kuna roho ya kukataliwa. Kemea roho ya kukataliwa kwa biashara zako, kazini kwako, kwa familia yako, kwa uchumi wako, kwa fedha zako. Fedha zinaweza pia zikakukataa. Leo kemea hiyo roho, sema katika jina la Yesu, ninakemea roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninakemea
Hiyo roho ya kukataliwa ikakae mbali nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kukataliwa, jina la Yesu,
Kukataliwa katika uchumi wangu ninakemea kwa jina la Yesu, hiyo roho ikatoke.
katika uchumi wangu, nakemea hiyo roho
Kukataliwa kwa familia kwa jina la Yesu ninaikemea hiyo roho ikatoke kwa jina la Yesu.
familia, kwa jina la Yesu ninakemea hiyo roho kwa jina la Yesu.
Fedha kunikataa, ninakemea hiyo Roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikakae mbali nami.
Fedha kunikataa, Kemea hiyo roho. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ikae mbali na kwa jina la Yesu Kristo Yesu.
Jiombee, jiombee, jiombee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakemea kila roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nikataa
Roho ya kukataliwa ninaikataa kwa jina la Yesu. Kukataliwa katika biashara, kukataliwa katika familia kwa jina la Yesu, kukataliwa katika uchumi, kukataliwa katika shughuli zangu kwa jina la Yesu, fedha zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wangu, Mwokozi wangu, hiyo roho ikakae mbali nami kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako Bwana, malaika zako wakapate kuwa pamoja nami, wakitembea nami kila mahali nitakapoingia. Baba, ninaomba kibali kwa jina la Yesu. Jiombe kibali cha kukubalika kwa jina la Yesu. Ninaomba kibali cha kukubalika kila nitakapoingia Bwana, nikakubalike. Kila nitakapoingia Bwana, nikakubalike katika kazi zangu, katika huduma, katika biashara, nikubalike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanisafishe, damu ya Yesu ikanitakase katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Omba kwa neema ya Mungu na kwa neema ya Yesu Kristo na kwa neema ya malaika zake, mali zako ambazo Mungu alikwisha kuziachilia wewe uzipate, lakini katika ulimwengu wa roho hazikukufikia. Wachawi wamezishikilia mahali, Ibilisi amezishikilia mahali ili usipate. Kila kilicho chako siku ya leo, mahali kiliposhikiliwa kikaachiliwe. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema yako ukapate kwenda kunionekania mali zangu, uchumi wangu, afya yangu na kila kinachonihusu, popote kiliposhikiliwa na Ibilisi kikaachiliwe, popote kiliposhikiliwa na wachawi, siku ya leo wakaachie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba neema yako napata kuonekania mali zangu, uchumi wangu, afya yangu, na kila kinachokuhusu popote nilipofikia nikaachiliwe popote niliposhikiliwa na wachawi,
Siku ya leo ikawe ni urejesho wa kurejeshewa mali zangu, kurejeshewa afya yangu, kurejeshewa uchumi wangu, kurejeshewa fedha zangu zilizoshikiliwa mahali katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
kurejeshewa fedha zangu zilizoshikiliwa mahali katika ulimwengu wa roho.
Jiombe, jiombe, jiombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako Bwana, ninajua ya kwamba kuna baraka nyingi ambazo Mungu alikwisha kuziachilia kuja kwangu, lakini hazikunifikia, zikakamatia katika ulimwengu wa roho, shetani akazishikia katika ulimwengu wa roho.
Achia Yesu, achia baraka zangu kwa Yesu, nikakuabudu
Siku ya leo wakaziachie, wakaziachie, shetani achia, ibilisi achia, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, ukaachie Yesu, achia maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatuma moto pale ambapo kuna mikono iliyoshikilia, leo ikaugue, leo ikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ukaachie, achie, achie, achia, achia zetu, achia wetu, achia, achia, achia katika jina la Yesu Kristo.
Mali zangu zilizoshikiliwa ninaziamuru sasa zikaje kwa jina la Yesu.
Wangu
Ninaziita njoo kwa jina la Yesu.
siku ya leo yakaachie
Kila kilicho changu kilichoshikiliwa katika ulimwengu wa roho leo ninaita njoo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kaachie kwa Yesu.
Omba damu ya Yesu ikakusafishie nyota yako. Damu ya Yesu isafishe nyota yako. Yamkini wachawi wameichafua kwa namna yoyote, ikang'are. Amen. Sema, Bwana Yesu, damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, siku ya leo ikasafishe nyota yangu, nyota yangu ikang'are, nyota yangu ikawake kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, damu yako ya thamani siku ya leo, siku yangu kadhaa, yangu jina la Yesu,
Kila nitakapopita nyota yangu ikang'ae, katika biashara yangu nyota yangu ikang'ae, katika afya yangu nikang'are, kwa uchumi wangu nikang'are, kwa familia yangu nikang'are, kwa jina la Yesu.
yangu katika biashara yangu kadhaa, katika afya yangu nikang'are, uchumi wangu nikang'are, familia yangu nikang'are, kwa jina la Yesu, katika nchi yangu nikang'are, katika mkoa wangu nikang'are, katika mtaa wangu nikang'are, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Katika nchi yangu nikang'are, katika mkoa wangu nikang'are, katika mtaa wangu nikang'are, kwa jina la Yesu, kwa jina la la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite ikasafishe nyota yangu, nyota yangu ikang'are kwa jina la Yesu, katika kazi yangu, katika biashara, katika huduma, Mungu wangu, katika wito wangu ulionipa, ukang'are kwa jina la Yesu, nikang'are, nikang'are, nikang'ae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kristo, jina la Yesu,
Omba kuvuka majaribu ya namna yote yanayokuja mbele yako, wewe ukashinde, kwa sababu majaribu ni ngazi ya kukupandisha, ndio ngazi ya kukupandisha hatua nyingine, ni ngazi ya kupandisha katika viwango vingine. Sema, Bwana, ninaomba neema yako, naomba na rehema zako, ninapopita katika majaribu nikaweze kwenda kushinda, kwa sababu katika majaribu ndipo ngazi yangu ya kupanda, ya kufanikiwa.
Bwana, naomba neema yako, naomba rehema zako katika majaribu, nikaweze kwenda kushinda. Baba, katika majaribu ndipo ngazi ya kupanda kufanikiwa.
Nipe nguvu Jehova, nipe nguvu ya kuyashinda majaribu kwa jina la Yesu.
Nipe nguvu Yehova, nipe nguvu ya kuishinda majaribu
Jiombee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Bwana nipe nguvu, Bwana kufunga
Jehova Eligibo, ninaomba unipe nguvu ya kuyashinda majaribu. Kila jaribu litakapoinuka nikapate kwenda kushinda.
hata yale Bwana, tukiomba kuomba Bwana, ambalo inakuja mbele yetu Bwana Yesu, tupe kushinda majaribu, tupe kushinda majaribu jina la Yesu.
Yamkini ni jaribu la ugonjwa, mimi nikapate kwenda kushinda, nikapate kuvuka. Yamkini jaribu katika kazi, nikapate kushinda. Yamkini jaribu katika biashara, nikapate kwenda kushinda. Yamkini ni jaribu litakaloingia katika uchumi kuniangusha, nikashinde kila jaribu litakalokuja mbele yangu. Bwana Yesu, ninaomba neema yako. Yesu Kristo, ninaomba neema yako. Ninaomba malaika wa kunivusha, malaika wa kunishika mkono, nikapate kwenda kuvuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, najikabidhi kwako. Haleluya Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba maombi yetu ya siku ya leo Bwana yakapate kibali mbele zako, ukapate kwenda kuyapokea, yakafanyike manukato mbele ya meza yako, ukapate kwenda kutujibu Bwana. Tazama tumekuja mbele zako jioni ya leo na mahitaji haya, tukiomba neema yako ikapate kukua juu yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Mwokozi. Haleluya, amen.